Kelele kwa mtu mwingine. Afe na njaa, binti yule anaimba vizuri, mtu mwenyewe ana matatizo, ni mlemavu, tuna support yule, anasapotiwa na Mungu, hata Mungu ndio kamsogeza, vinginevyo angekaa mbali sana na sisi.
Sasa eh,
So nimemwambia Diamond, weka hela zote kwa Anjella, ila usimsaini Wasafi.
Kwa nini?
Nimemkataza asimsaini Wasafi kwa sababu najua Wasafi, boss lady ni mama yangu Zuchu Zuhura, so hatutaki muingiliano. Hela achukue, amwachie tu riziki zake Anjella zote anazopata, asigawane na Diamond, zote achukue yeye moja kwa moja, amsaidie kama msanii wa Wasafi, lakini asimsaini.
Sasa si ni biashara na amekubali na
Aishakubali, na ndio maana umeona Anjella yuko Wasafi Festival, angekataa angemwita wa nini?
Akiperform zile ngoma zake azitoka nazo Konde Gang kuna
Ataimba zote za Konde Gang, na hata kama kuna sauti ya Harmonize anaruhusiwa kuitumia, si nyimbo yake.
Hivi Baba Levo, wewe ulijisubmit kwenye tuzo?
Nilijisubmit, wamenifuta.
Kwa nini?
Wameona sifai, siwezi.
Kwa nini?
Na sasa umeona kama wenzangu wamenizidi, na hiyo sio mbaya. Ukizidiwa unasema ishara, wenzangu wamenizidi, wameona mimi sifai kuingia popote. Nimesubmit kote wimbo bora wa kuba, wimbo bora wa kushirikiana, nimeimba, nimeweka kwenye wimbo wa mwaka, yani kote umeona huyu hafai popote. Okay, BASATA sifai, na ubaya gani? Nimekufa na njaa, si nipo.
Au hizo ndo figisu ambazo Rayvanny alikuwa anasema?
Hakuna figisu yoyote nape hatufai nawe.
Ah, Rayvanny ndo alichosema.
Wenzetu wametuzidi, wenzetu wametuzidi, wamefanya zaidi yetu, tuwaache waende.
Sawa.
Yeah.
So unakubaliana na Mambo yetu
Hem, mngeniacha nikae na Diva jamani. Tuna maongezi yangu na Diva jamani, mnataka kuniharibia.
Sasa wakati tunaendelea na maongezi na Diva,
Sawa.
Yeah.
Mwijaku amesema eti amekuacha mara hii, ameenda Marekani.
Hamna shida, hamna shida, ameniacha, yuko Marekani, anafanya kazi ya Silent Ocean, ni familia. Mwijaku amefanikiwa kwenda Marekani, mimi sijapata visa kwa sababu ya matatizo ambayo nilipitia wakati nikiwa diwani. Hamna shida yoyote. Kuna siku nitaenda Marekani na mimi nitafanya ambavyo vitafanyika Marekani. That enough. Sio mbaya. Maisha yangu yanaendelea, niko hapa nafanya kazi, makampuni yananipenda. Leo nimerenew mkataba na Magic Builders International. Kesho kesho na renew mkataba na Wasafi Bet. Kuna shida gani? Maisha yangu yanaendelea. Kwa hiyo maisha hayasimami kwa sababu siko Marekani. Niko hapa na ninaendelea nakula mahela. Diamond kasema ni saini Wasafi Bet miaka 30. Sijawahi kusaini endorsement yoyote. Miaka 30 Wasafi Bet.
Na pesa inaongezeka.
Na pesa ameniongezea mara mbili. Miaka 30. Na unakumbuka nikisaini mkataba mimi napewa 50% ya kile nilichokisaini.
Okay.
Kwa hiyo ina maana tafsiri yake gorofa langu litaisha nikiwa nimelala ndani na kutengeneza mikeka na Wasafi Bet mkwanja kila bet.
Mpongeze kijana wako.
Mara tatu. Mara tatu bana, bosi na bosi wa Wasafi yetu huyu hapa.
Mara tatu.
Bosi wa Wasafi yetu hapa amesema mara tatu. Nimeongezwa mara tatu. Nashukuru sana Wasafi Bet mkwanja kila bet.
Sasa basi Baba Levo uko kwa inspiration na vijana usoma, pongeze kijana wako.
Ah, inatosha wa beti.
Eh.